President William Ruto visited Kitui County on Sunday, assuring residents that their development will not depend on political loyalty. "It is my wish to work with everybody," he stated, and this is what he said.
Pole askofu, wakati ulisema watu wa Kitui Central wasimame, mimi sikusimama. Na mimi ni mtu wa Kitui Central kwa sababu makao yangu iko hapa tu mita 100 hivi, so nilifanya makosa kidogo, unisamee hapo.
He further stated about the tarmacking of the Zombe Chuluni Road that will remain a lasting legacy of our political generation. This road remained unfulfilled through the tenure of four successive governments. Yet, it took less than 4 years under the leadership of President William Ruto to turn this long-awaited dream into reality. Indeed, the county of Kitui produced a vice president such as and a long-serving leader who held public office for over 40 years. Yet it took him, an ordinary son of Kitui called Mbui, the MP, to see his historic project actualized. And this is what the president had to say about the project.
Niko area hapa na safari hii hapana, hatuwezi kuwachana na nyinyi kwa vyovyote. Mimi siwezi kuruhusu tena Ukambani iwachwe nyuma wakati serikali ya Kenya inatengenezwa. Sijui kama mnasikiza vizuri. Nimekuwa hapa kwa sababu nilikuja hapa nikaanzisha ile barabara ya pale Zombe na kuja Chuluni hapa Migwani, nikawaeleza hiyo barabara sasa tumetafuta pesa yake na itafika Mbondoni mpaka ishikane na kule barabara ya kwenda Garissa, kwa Vonza kwenda Kiusini, ile barabara ya kwenda Kandwia, si ndio? Hiyo barabara saa hizi inaendelea. Nataka kupeleka barabara ingine Chuso mpaka ifike Tseikuru. Kuna watu wengi sana huko Tseikuru mpaka hata Usweni ambaye bado hajapata barabara, na kuna ingine ilikuwa imekwama pale Nu, si ndio? Kwa huyu Mudhambo na yule mama hiyo Nguni Nu, hiyo barabara ilikuwa imekwama, sasa nimepata pesa yake, inaendelea. Alafu kuna daraja kubwa hapa imewasumbua sana, hiyo Enziu Bridge eh? Nimeweka milioni 600. Kuna ile barabara ya Wikilili huyu Musambi amesema tunataka kuiteremsha mpaka ishikane na kule watu ya Makueni na barabara zingine kwa mapenzi ya Mungu.
And this is what people had to say in the comment section. Like Mwangi Rock stated and said, "Have been working in Tseikuru for 2 years na hata sijui those places. How does this man get to know all this?" And then Munyi commented and said, "This man has no comparison, neither a competitor." Then Salome Mueni commented and said, "My president-elect William Ruto for 36 years now, since I married in Kitui. Since then, a lot good has taken place. I'm grateful. From Kisasi to Mbitini, vehicles no longer go through due to bad road, especially rain time. If this is fixed, I will seek God for you to rule Kenya until 2050. Amen." Then Griana stated and said, "Top president, this man is brilliant." Then Jace commented and said, "I can hardly remember a street I closed 5 years ago."